Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, hii imedhihirisha ule msemo wa mwisho wa mapenzi ni chuki, eh? Maana Harmonize na Kajala tuko tunafahamu walipendana sana, lakini sasa hizi wamegeuka maadui wakubwa, vijembe daily kila mahali. Of course leo mnafahamu Harmonize kaachia rasmi ngoma yake ya Single Again video officially kaiachia leo. Ah, actually kaiachia jana, sorry, kaiachia jana jioni na inaendelea kufanya poa huko YouTube, lakini pia kwa video amemtumia mdada ambaye amenyoa kama Kajala, shape pia linaelekea kuwa kama la Kajala na staili zote za Kajala anazifanya. Of course pia kuna moments ambazo Harmonize na Kajala walikuwa wakizishare kucheza game pamoja, kufanya mazoezi, same same vitu hivyo amevifanya Harmonize akiwa na huyo mrembo kwenye hiyo video. Sasa hiki kitendo design fulani kama kimemkera Kajala na ametupa jiwe la gizani kwenda kwa previous mpenziwe huyo, yani mpenzi wake wa zamani Harmonize. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema, hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya halafu wanacheka wenyewe, sasa ndio nini? Anauliza Kajala hicho alichokifanya Harmonize ni kitu gani? Kwa nini amemchukua video vixen wa kufanana na yeye, alafu mpaka michezo ambayo alikuwa akicheza yeye na Harmonize wanaicheza? Means bado anamkumbuka sana, bado anatamani sana kurejea kwake, ila ndo hivyo time imeisha na hawezi kurudisha tena nyuma muda. Sasa hiki kitu kimezua gumzo na watu wanakizungumzia sana, wengi wakimponda Harmonize kwa kudai tayari kaanza kumisi bibi Kajala na ndio maana kaanza kufanya vitu vyote ambavyo ameendelea kuvifanya, huku pia wengine wakienda viral na kudai Kajala amekuwa obsessed na vitu vya Harmonize kiasi kwamba ana notes kila movement ya Harmonize. Of course wengine wamekwenda viral zaidi na kudai kwamba eti Harmonize na Kajala bado wanapendana sana, ndio maana kila mmoja bado ana cherish moment ambazo walizishare wakati bado huba ni la moto. Yes, naweza kusema hii ni moja kati ya power couple ambazo tuliwahi kuwa nazo kibongo bongo, maana wamepitia mengi. Couple ambayo imesemwa sana, ilipigwa vita sana na wakapambana sana, lakini mwisho wa siku wakaachana sana. So kila kitu wamekifanya kwa sana tu na matokeo yao ni mengi sana. Sasa obvious ni kawaida kwa wao kukumbukana na kuanza kuongeleshana kwa namna hii, kwa sababu moment ambazo wamezishare kwa pamoja ni nyingi na haziwezi kufutika ama kusahaulika kizembezembe. That's why kila mmoja mnaona imekuwa ngumu ku move on na kila mmoja bado anakumbuka moment alizozishare na mwenzie. Sasa mpenzi mtizamaji, nataka cha kwanza kaicheki ngoma ya Harmonize ya Single Again video, alafu niambie video vixen kafanana na Kajala kwa asilimia ngapi? Na je, kitendo cha Kajala kupaniki kwa sababu ya Harmonize kumtumia vixen ambaye anafanana naye, we unaona ni sawa ama atuache kwamba bado anampenda Makonde? Yes, tafadhali toa maoni yako hapo kwenye comment section na kuahidi nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo nimekusogezea muda huu. Lakini pia tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kushare na wengine waweze kujumuika na sisi, alafu kwa pamoja tuendelee kuenjoy na kuendelea kupata habari za motomoto kutoka vipande vyote unavyovijua na usivyoweza kuvitarajia. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga nikisema tu kwa heri.